Tunaambatanisha somo letu kuna nini ndani ya jina la Yesu Kristo. Na katika sehemu yetu ya kwanza tuliona mambo mengi. Jambo la kwanza tuliona kwamba ndani ya jina la Yesu kuna mbegu mzuri. Wale ambao waliompokea Yesu Kristo kabisa wana matunda mazuri. Katika Galatia sura yake ya 5 na vesi yake ya 22 kuna matunda mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Vile vile tukaona kipengele cha pili, kuna wokovu mzuri, kuna wokovu kamilifu, sio wokovu bandia, kuna wokovu mzuri kabisa. Na jambo la tatu tukaona kwamba wenye dhambi watamfikia Baba au watamfikia Mungu. Tunaona jina la Yesu ni daraja ya kumfikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika sehemu yetu ya pili, acha tuone jambo letu la nne. Jambo letu la nne, kuna nini ndani ya jina la Yesu Kristo? Jina la Yesu ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara. Tunaposema ngome, mwanajeshi anajua kwamba ngome njo palipo nguvu za mwanajeshi. Ngome ndipo palipo ushindi wa mwanajeshi. Akiimarisha ngome, na kweli atapata ushindi. Asipoimarisha ngome, hawezi akapata ushindi. Kwa hiyo jina la Yesu Kristo ni ngome imara. Endapo magonjwa yanaweza yakatufikia, naamini kupitia jina la Yesu Kristo magonjwa yanaweza yakatoweka. Endapo kwamba tunapitia katika changamoto, naamini kwamba jina la Yesu Kristo ni ngome inaweza ikatuletea faraja. Ikiwa kwamba tutakutana na nguvu za giza, naamini kwamba jina la Yesu Kristo ni msaada tosha. Ikiwa kwamba tunakutana na mambo kadha wa kadha, naamini kwamba jina la Yesu linaweza likatupa msaada tosha. Ngome ni kinga ya mwanadamu. Ngome ni ulinzi wa mwanadamu. Ngome ni tegemeo la mtu. Ngome ni matumaini ya mtu. Tunaposoma Zaburi ya 125 na mlango wake wa kwanza, Biblia inasema kwamba hamtegemeaye Mungu, hamtegemeaye Bwana, hamtegemeaye Yesu Kristo ni kama mlima Sayuni usiotikisika kamwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika vita maadui hulenga ngome ya mtu. Katika vita maadui hulenga ngome ya mtu. Akisambaratisha ngome yako, na kuambia na wewe unakimbia, unatemuka. Na tunapompokea Yesu Kristo, naamini kwamba mioyo yetu itakuwa imara. Vile vile ushindi hupatikana jinsi ngome ilivyo. Unapoamini Yesu Kristo kikamilifu, naamini kwamba tutakuwa na ushindi. Amesema katika waraka wake wa kwanza, sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 4 na vesi yake ya 4, tutakuwa washindi kwa sababu yeye Yesu alikuwa mshindi, akashinda mkuu wa dunia hii. Nasi vile vile tutakuwa nini? Tutakuwa washindi. Naum sura yake ya kwanza na vesi yake ya 7, Zaburi 62 na mlango wake wa pili, Methali 18 na vesi yake ya 10. Jina la Yesu ni ngome imara. Endapo tunaweza tukapata majaribu namna gani, yeye atakuwa kinga yetu. Tunaposoma waraka wa kwanza wa Wakorinto au Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na vesi yake ya 13, anasema kwamba jaribu la kawaida linaweza likatufikia, lakini yeye atatufanyizia nini? Atatufanyizia mlango ili sisi tupate kushinda. Jina la Bwana libarikiwe. Na kipengele chetu cha tano katika somo letu, kuna nini ndani ya jina la Yesu Kristo? Kuna kifunguo cha mbinguni. Ndani ya jina la Yesu Kristo kuna kifunguo cha mbinguni. Jameni, ukitaka kujua mbinguni, Ukitaka kutembea mbinguni, ukitaka ukae mbinguni, ukitaka kucheza mbinguni, amini jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile watu wanavyokwenda Umarekani, watu wanapokwenda Asia, wanapokwenda Europa, wanapokwenda Afrika, ndivyo ilivyo. Ukimwamini Yesu Kristo, hakika yeye ni kifunguo cha mbinguni, utaenda kukaa mbinguni. Amesema katika Isaya 57 mlango wake wa 15, yeye ni mtakatifu, anakaa mbinguni na atakaa na mtu anayetubu dhambi zake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu yupo mbinguni kama vile wafalme wanavyokaa kwenye ikulu, maraisi wanakaa kwenye ikulu, naye vile vile yeye yuko mbinguni. Kifunguo cha mbinguni ni jina la Yesu Kristo peke yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 na vesi yake ya 5, Petro wa pili sura yake ya 3 na vesi yake ya 13 hadi 14. Na kipengele chetu cha sita katika somo letu, kuna nini ndani ya jina la Yesu Kristo? Ndani ya jina la Yesu Kristo huleta furaha kwa mwanadamu. Hakuna jina hapa duniani linaweza kutuletea furaha, hata uwe rais wa nchi, hata uwe gavana wa nchi, hata uwe ministre wa nchi, hauwezi ukapata furaha. Hata unaweza ukawa sijue nani, hauwezi kuwa na furaha. Kwa hiyo hakuna jina ambalo linaweza likatupa furaha isipokuwa ni jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Furaha hailetwe na vitu vya duniani. Furaha haiwezi kuletwa na vitu vya duniani. Hata uwe tajiri, uwe na elimu, uzae au uolewe au uoe, hauwezi kuwa na furaha hapa duniani. Lakini ukimwamini Yesu Kristo, kama vile Wafilipi sura yake ya 4 na vesi yake ya 4 inasema kwamba furahini katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jina la Yesu linaleta furaha. Tutafutwa machozi na Bwana, tutapewa jina jipya, tutapewa zawadi huko mbinguni, kama vile Ufunuo sura yake 21 na mlango wake wa 4. Hakika hapa duniani kuna machozi tu, kuna vilio tu, kuna masikitiko tu, kuna chuki, kuna wivu. Lakini unapomwamini Yesu Kristo, wewe utakuwa na furaha. Huko mbinguni tutapewa zawadi kubwa, tutabadilishwa majina, tutapewa majina mapya. Hakutakuwa machozi kulia tena. Tutadai kifo huko wapi? Magonjwa huko wapi? Kwa hiyo amini Yesu Kristo ili upate kuingiza furaha, maana ndani ya jina la Yesu linabeba mambo mengi. Amini Yesu Kristo ili unusuru maisha yako, ili ukinge maisha yako, ili uhifadhi maisha yako, ili uchunge maisha yako ya baadaye. Na Mungu atubariki. Amen.